Na kweli unaweza ukajiuliza, mwenyekiti wa chama Chadema, kwani una shida gani wewe? Kwa sababu kila kukicha, kila anapoamka, kila mikutano, kila press conference imekuwa tu ni kuweza kuwalaumu viongozi, lakini pia kumlaumu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini inabidi uweze kuteka attention kabisa na kuelewa kabisa kwamba yani hata kama angekuwa mwenyekiti wa chama Chadema kwamba yeye ndo angekuwa rais, manake ingekuwa the same kabisa kwamba hatoweza kuwa perfect, yani kwa kiongozi wa aina yote. Wanaweza kwa muda huu wakawa na mlaumu sana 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 Dr. Samia Suluhu Hassan. Yani hapa nikiwa nazungumzia chama Chadema kuweza kuongozwa na mwenyekiti wa chama hicho ambaye ni Freeman Mbowe. Yani amekuwa kila anapojaribu kuingia ama kugusa yani location yoyote amekuwa kabisa kwamba akicrash, lakini pia kuweza kudiscourage kabisa uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini twende mbele turudi nyuma, hata kama yeye Freeman Mbowe ndo angekuwa rais wa Tanzania, je, unahisi kwamba yeye ndo angekuwa perfect ama angekuwa ni rais pendwa ndani ya taifa letu la Tanzania? Manake ukiweza kutafakari na kuweza kujipa jibu, basi inabidi uweze kuelewa nini inamaanisha. Lakini kwa hili ambalo linazidi kuendelea, sidhani kama inaweza kuwa ni sehemu ya maendeleo ndani ya taifa letu la Tanzania, kwa sababu yani kumekuwa na ile pressurizing kubwa sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wamekuwa wakimpressurize mno ndani ya mikutano kwa kuweza kuwalisha sumu sana wananchi. Lakini acha tusubiri kwa mwaka wa uchaguzi ambao ni mwaka 2025, na ikiwa ni vyema kabisa kwamba wananchi waweze kuangalia kwamba je, ni wapi pa kuweza kutua nyoyo zao na nafsi zao kwa viongozi ambao wataweza kuwachagua wao wenyewe kwa kura zao wenyewe. Tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.